Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu mtazamaji wa Masange TV, leo tuko na Sheikh Uthmani, na leo Sheikh Uthmani bana, nataka tupatie ujumbe kidogo kuhusu Sheikh Mazinge katika harakati bana, ameenda Kondoa kule kufanya dawa na kusilimisha baadhi ya watu. Naamini kwanza Kondoa sio kama uliwahi kufika Sheikh Uthmani.
Maana Kondoa sijafika, lakini mpata mialiko sana.
Naam.
Ahadi ya Allah ikifika nitafika inshallah.
Inshallah, na sisi tunakukaribisha bana, maana kule ndo nyumbani.
Oh, mashaallah.
Ni ujumbe gani kwanza unampa Sheikh Mazinge kwa zile harakati anazozifanya?
Cha kwanza ni kumpongeza, kumpa kongere.
Naam.
Mwenyezi Mungu amwekea mali yake hii katika mzani.
Amin.
Kwa kweli kazi yake ni kubwa.
Naam.
Ameanza kufanya kazi hizo, hata wengine hatujaanza.
Naam.
Kwa hiyo tunampa biga hapo sana, akaze kamba, nasi tuko nyuma yake.
Naam, mashaallah. Na kitu kingine, sasa hivi tuna vuguvugu ambalo lipo, baadhi ya watu wanasema, lakini na hotuba yako mashallah leo tumeipenda sana, hotuba ambayo iliongelea masala ya amani. Wewe unalizungumziaje hili swala la amani na unaambia nini hiyo raia?
Nawaambia raia kila kitu kina logo, hata hii Masange Online TV ina picha yake kama logo yake.
Naam.
Na Uislamu logo yake ni amani. Amani ni Uislamu, Uislamu ni amani.
Naam.
Wanawachuoni wanasema kilahuma, moja kati ya vitu viwili, al-afya wal amni, afya na amani.
Naam.
Angalia umuhimu wa afya. Lakini wanasema vyote vina umuhimu, lakini amani ipo juu kuliko afya.
Naam. Amani ipo juu Mashaallah.
kuliko afya. Na kati afya ni kitu muhimu sana, kwa sababu leo nchi ikikosa amani, hata kama unaumwa na tumbo tu litakuua, kwa sababu yo dokta hatokaa hapa hospitali kukusubiri.
Naam. Kwa sababu
Lakini amani ikiwepo, hata una maradhi hatari utatibika. Watu wanakwenda India na maradhi hatari wanarudi, kwa sababu kuna amani imetawala.
Mashaallah. Naam, mashaallah.
Kwa hiyo amani ni kitu muhimu sana.
Sasa na hii kitu ambacho wanasema kwamba mashehe ukiongelea amani sasa hivi wanasema kwamba ni labda kuna kitu umepewa, labda kuna posho na nini.
Kweli. Wanasema kazi hizi za manabir au za mimbar sio kazi za crepo hand for this one, za kupigiwa makofi. Hizi ni kazi za kupigwa makofi.
Mashallah.
Na wanachuoni wanasema hajawahi mtu hata siku moja kupita mbele za watu akazungumza watu wote wakamridhia.
Naam.
Hilo halijawahi kupatikana hata kwa mitume. Sasa na dawa ndo ilivyo, inauma sometime. Sasa si kila unachoongea lazima uridhishe watu, ni kumridhisha Allah na kuangalia usawa.
Oh, mashallah.
Na kuangalia usawa. Kwa hiyo katika ile mashekhe wasijali kwamba wamepewa kitu, midam hawajapewa wao wazungumzie. Miongoni mwa watu ambao huwa hawapendi kuzungumza vitu vya kutrend vya kuzuka, mimi namba moja.
Naam, mashallah.
Wanaita kiki, mimi huwa sipendi vitu hivyo.
Naam.
Mimi nitazungumza maudhui yangu yale yale ambayo Mwenyezi Mungu kaniarifisha kwa watu, lakini jambo kama hili la amani ni haja na ni hoja, kwa sababu tutakuwa wajinga kama tutanyamaza, na Mwenyezi Mungu katupa vinywa vya kulisemea na tukasikilizwa. Lakini pia tutaharibikiwa sote, kwa sababu ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia ishu ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Anasema watu ni kana kwamba wapo katika safina moja, jahazi moja, na lile jahazi lina staha ya juu na chini, yani watu wanakaa juu na chini. Safari yao ni moja, lakini wale watu wa chini wakipata kiu wanaiomba maji kwa watu wa juu.
Naam.
Sasa wale wa chini wakafikiria, ili tusiwaudhi waliokuwa juu yetu, mwaonaje tukatoboa chini tukapata maji kwa urahisi.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya reit wale watu wa juu watawaacha hao wa chini na yale walioyakusudia, halaku wa halaku jamia, wale wa chini wataangamia na wote wataangamia. Lakini kama watawakataza, najau wanajau jamia, wa chini wataokoka na wa juu wataokoka. Kwa hiyo pia amani ya nchi yetu ya Tanzania ni tumo.
Naam.
Unaona shekhe, kama hapa tumeenda kuswali Ijumaa, nimeenda na ahli yangu, nikamshusha sehemu kidogo aenjoy na jambo fulani fulani, baadaye nitampitia nami nachukua gari niende kupokea wageni baada ya kutoa khutba.
Tumeandaa karama, tumepika tule. Haya yote ni matendo ya amani. Sasa amani ikikosekana, haya hatakuwepo tena. Kwa hiyo nina wajibu mimi kuzungumzia amani, kwa sababu nataka maisha yaendelee kwenda, lakini pia wasa wa kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa nafasi.
Oh, mashallah. Mpaka hapa ndugu mtazamaji wetu, leo tulikuwa na Sheikh Othmani na tunatoka katika swala ya Ijumaa tukiwa na ndugu zetu hapa, na pia kuna mwanachene Siratu
Siratu Online TV. Ramadhani.
Ramadhani, mashallah. Leo tulikuwa pamoja na Sheikh Othman, tumefurahi na hotuba yake mashallah, ilikuwa nzuri. Kikubwa muendelee kufuatilia na kusubscribe na kulike na kucomment. Inshallah tutakutana katika kipindi kijacho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.